Tupate kizazi kinachotafakari vizuri kuhusu ulimwengu, sio kizazi hiki ambacho tunataka kwenda nacho leo. Mbagala, mjitathmini zaidi. Leo hii tukipata watu wa aina hiyo waliojaa, hamtaletewa askari Mbagala, hamtaletewa manesi hapa, hakutakuwepo na wabeba zege, na wabeba zege, hakutakuwepo na watu hao, kwa sababu nguvu hiyo imeharibiwa. Nyie mnaona kama la, subirini baada ya miaka 15, 10 na 20 ijayo tutaanza kuletewa wazungu hapa, wanafanya kazi za uaskari, wanakwenda kuchimba madini yetu na kujilinda wenyewe, watachukua mafuta na kujilinda wenyewe, wanatupandikizia magonjwa na kujilinda wenyewe. Kuna timu ambayo inaundwa haraka chini ya vyombo vya dola na mkurugenzi akiwemo, ambayo inanichunguzia mambo yafuatayo. La kwanza, lazima muitapike hiyo hela. Kama mlikuwa mmeweka madalali hapo na umeliwa hela yako, leo tukitoka hapa kaseme Chalamila akasema nirudishie hela yangu, kwa sababu hapo sitapata. Kawaambieni kwamba Chalamila amesema hapo sitapata. Mimi moja ni moja, mbili ni mbili, na sitakuficha. Na madalali wa aina hiyo wapo, wapo ambao sio watumishi wa umma na wapo watumishi wa umma. Mimi nimesema kwenye utawala ambao mimi nipo hapa, ni mkuu wa mkoa kwa leo, lazima wote tuwe na nidhamu na adabu ya kufuata misingi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Asitokee hata mmoja kujiona yeye ni dalali mzuri. Mimi nitakunyosha vizuri hata kama dalali wa miaka mingi. Tunahitaji watu waelewe kwamba kama ni soko linakwenda kwa utaratibu gani. Leo hii walioomba pale wako zaidi ya 2000 na maombi yao, lakini maduka haya yako 150 tu.